Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Kuhusianisha na klabu ya Young Africans. Miaka ya nyuma klabu ingeweza kuingia mtenge kweli kumsajili mchezaji kwa sababu ya presha ya mashabiki, presha ya waandishi, lakini Young Africans hii ya sasa hivi haiwezi kuingia kwenye mtego, hatuwezi kwenda kwenye hiyo presha. Huyo Mkameruni ambaye mnampromote, timu ziko nyingi, kama amekosa timu nyingine, hata hapo New Life mnaweza mkamtumia kwenye bonanza yetu yale ya weekend, akawa anacheza juu pale na Barwan Muhuza, senior manager, apata magoli mengi vile vile, ni mtu kweli kweli pale juu akisimama na Barwan, alafu Malibo akakaa mlinda mlango huku, timu itakuwa na clean sheet za kutosha na magoli ya kutosha. Naamini
Yanga daima mbele,
nyuma mwiko kaka.
Haya, ni afisa habari wa klabu Young Africans. Nimependa hapa mwishoni.
Utamwanzishia mipira mirefu.
Hapa mwishoni nimepapenda kwa sababu kwanza nafahamu timu yetu jinsi ilivyokuwa ngangari. Striker Kamarada Marwan Muhuza akisimama pale katika safu ya ushambuliaji huwa hatoki bila goli.
Kwanza tumwambie hatuhitaji ongezeko la striker.
Sasa ndio hapo namwambia kabisa kwamba kama ataongezeka huyo mwamba kutoka Kameruni, kama Yanga utashindwa kumsajili akaja kwetu, watatuogopa. Watatuogopa. Ndio, kuna mambo kadha ambayo ameyazungumza Ali, mimi ni mengi ameyazungumza, lakini mimi nimeyakamata mawili kwa sababu nataka niwaulize wenzangu baadaye kidogo, lakini kwanza tukusikilize Geoffrey Mwamnyanyi, alafu baadaye tumsikilize Pasco. Maoni yenu juu ya haya mazungumzo ambayo tumeyafanya na afisa habari wa Yanga.
Jana ilikuwa Ijumaa.
Ijumaa.
Tulikuwa na Pasco Kabombe hapa pamoja na Musa Kawambo. Wakati tunazungumza tulikuwa tunatoa mifano ya wachezaji kuondoka wakati wote na kusajiliwa wakati wote. Na nikasema hapa, unaweza ukasema kwamba kuna nafasi ya mtu kukatwa na kuna nafasi ya mtu kuingia, lakini mazingira ya namna ambavyo unaweza ukakata na kuingia bado yanategemea dirisha la usajili.
Usajili.
Mfano ulikuwa ni ule kwamba Yanga wabakisha nafasi moja na tukawa tunaulizana hapa, unafikiri nani anaweza akananilia akaingia akachukua nafasi? Nikasema kwa maana ya kile ambacho tunakitazama kwa mtazamo wa wengi, tunaona kama vile mtu mwenye nafasi ya kuingia peke yake ni Fiston Mayele kama wakielewana. Lakini mimi nilisema nikasema kwa sababu dirisha liko wazi, mtu yote anaweza akakatwa na mtu yote anaweza akafanyaje akaingia, kwa sababu dirisha bado liko wazi.
Akaingia.
Na ndio maana ni ngumu kukisema kikosi cha Yanga kwamba sasa hivi hiki ni kikosi imara sana au cha wastani au ni dhaifu, kwa sababu dirisha halijafungwa. Nafikiri Ally Kamwe amekuja kuzungumza jambo hilo hilo kwamba bado dirisha liko wazi na watu wanaendelea kufanya usajili. Na unapoweza kuwapongeza Yanga ni kwamba kwenye ile eneo ambalo wanalisema wenyewe kwamba wao hawashughulikii hisia za wengine zinasemaje, wao wanafanya vitu vyao taratibu. Nafikiri hilo ni jambo zuri sana kwamba unaangalia mahitaji yako, unaangalia uwezekano, unaangalia vipaumbele vyako na unafanya usajili.
Kwa klabu zenye kariba ya ukubwa kama hivi, ndio huwa wanakwenda na mtindo kama huo.
Yes, wanakwenda na mtindo kama huu. Lakini wengi ambapo kitu ambacho wengi wamekuwa nakipigia kelele ni namna gani ambavyo mwalimu anaweza kuiunganisha timu kwa wachezaji ambao pia wanaachana kwa muda wa namna ya kukutana kwenye timu. Kwa mfano kama bado wanaendelea kufanya usajili, labda wanataka kuongeza mshambuliaji, kwa sababu amesema hapa, hawajasema mahali popote kwamba wanahitaji mshambuliaji, ila wanafanya mambo yao kimya kimya na kwa mipango yao. Kama wanatafuta, kama watakuwa wachezaji wengine wanaendelea kuwasajili, hawa wachezaji wengine tayari wameanza pre-season, maanake kutakuwa kuna utofauti wa hao wachezaji ambao watakuja na hao ambao wapo.
Wameshaanza pre-season.
Inaweza ikategemeana na hao wachezaji wanaofuatilia wanakuwa imara kwa kiwango gani na wanaweza kuingia kwenye mfumo wa mwalimu kwa kiwango gani, au hao walionao mwalimu wanaweza kutengeneza timu yake kwenye muundo upi, na hao wakija watatengeneza wakaharibu utaratibu kwa muundo upi. Lakini kikubwa ambacho kinakitazama ni kwamba kazi inaweza kuwa kwa mwalimu kupata timu ambayo anahitaji kwa sababu ya maingizo yanayokuja kwa kuchelewa. Na hii sasa sio swala kwamba unajisikia tu, hili ni swala la kimpira kabisa kwamba wachezaji wanaochelewa hawawezi kuwa sawa sawa na wale ambao waliwahi, iwe ni kwenye utimamu wa mwili au iwe kwenye mpango wa mwalimu, kwa sababu wanaofanya mazoezi mwalimu ndo anashughulika nao kwa wakati huo, mwalimu ambaye unasema ni professional. Sisi kwa mfano hapa hatuwezi kuwa na, kwa mfano timu yetu ya ULive, mimi nimekaa sehemu huko muda mrefu sijafanya mazoezi, nikija tu ninaingia naanza, wakati Simba Ulanga amekuja anafanya mazoezi muda wote, na pengine mimi ni mgeni ndo nafika tunaingia, labda niwe timu hiyo ina uhitaji mkubwa sana kiasi ambacho nikiingia mimi naonyesha kidogo utofauti kuliko ambavyo akicheza Simba Ulanga.
Unaanza utofauti
Lakini kwa walimu wote weledi, hata wanapopewa timu mpya wanashughulika kwanza na uti ule wa mgongo ambao ulikuwa unaendelea kwenye timu, alafu kama mabadiliko wanafanya kidogo kidogo.
taratibu.
Kwa hiyo kwenye eneo la pre-season ambalo Ali pia ameligusia, nafikiri hapo ndio mahali ambapo pa kufikiria zaidi. Inawezekana soko likawa linawahitaji kwenda polepole, lakini muhimu pia kufanya bidii kwa ajili ya kufanya timu pia ikawa kitu kimoja kwenye maandalizi ya msimu, ili walau wapate balance au wapate mwalimu mawanda mapana ya kuona anafanya nini na wachezaji ambao wamekamilika kwa ujumla.
Manake tarehe 18 kuna michuano ya Afrika hapo inaanza.
Tarehe 18
Michuano ya Afrika.
michuano ya Afrika inakwenda kuanza. Sasa kabla tujasikiliza Azam wenyewe wanasemaje juu ya usajili wa Yannick Bangala, Pascal Charles, kwa maoni yako kwanza kidogo nisikie juu ya yale ambayo ameyazungumza afisa habari, na tunaiona Yanga ikianza na thank you baada ya muda mchache uliopita kuwa kimya katika eneo hilo,
Yeah, amezungumza vizuri sana Ally Kamwe. Na inaonekana kwenye mipango ya Young Africans kumwacha Yannick Bangala hawakuwa nayo kutokana na kile chokionyesha kwenye misimu miwili iliyopita. Amefanya vizuri kweli kweli Yannick Bangala, kuwa MVP wakati ndo amefika msimu wa kwanza, msimu wa pili pia kuifikisha timu hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho, kuchukua mataji yote matatu la kombe la Azam Sports Federation Cup, Ligi ya NBC, pia na kombe la Ngao ya Jamii. Kwa hiyo hakuwa kwenye mipango ya kuachwa, lakini mara nyingi Omar Katanga, wachezaji wanapofanya vizuri kwenye timu kwa takriban mfululizo misimu miwili au mitatu na kuendelea, huwa wanatamani sana kwenda kupata changamoto sehemu nyingine, kwa sababu huwa wanaamini huenda msimu unaokuja ukawa usiwe mzuri kwao, profile zao zikashuka.
mafanikio zaidi.
Na ukiangalia, na ndio maana baada tu ya msimu kumalizika mechi ya fainali kule Tanga ambayo ilikutanisha Azam na Young Africans, wakaomba yeye pamoja na Juma Shabani ndio walikuwa wa kwanza kwenda kuomba uongozi uangalie namna ya wao kuweza kuachana mapema ili na wao kwenda kutafuta timu zingine, lakini kutokana na bado walikuwa na mikataba na timu hiyo haikuwa rahisi kuweza kuwaachia moja kwa moja, ndio maana ilibidi wachukue muda kweli kweli, kwa sababu kuachana na mchezaji kama Yannick Bangala ambaye performance yake ni hali ni kubwa, sio kitu chepesi kwa mchezaji kama wewe kumwacha, pamoja pia na Juma Shabani ambaye bado na yeye pia nadhani baada ya Yannick Bangala atafuata yeye. Kwa hiyo ni huenda naye atafuata kwa sababu na yeye pia saliomba, kwa tusubirie tuone.
Atafata tumsubirie.
Lakini yote na yote ni mchezaji maamuzi yake, anapotaka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine huwezi kumziwia. Kama kuna uwezekano, maana kaomba, wamekaa chini, wameongea, wamejua namna ya kumsaidia na wameweza kumwachia, na kama alivyogusia Ally Kamwe kwamba lazima bei yake japokuwa Tanzania huwa hawaweki wazi, vilabu vingi Tanzania huwa haviweki wazi.